Kijiri timu ya Halmashauri ya Bandari humo nchini KPA imeboresha matumaini yake ya kunyakua taji ya kanda ya tano ya mashindano ya mpira wa kikapu ya vilabu vya wanawake baada ya kuishinda Young Sisters ya Burundi kwa alama 69-42 katika mechi yao ya ufunguzi kundini cha katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Tazama.
KPA ambayo iko katika kundi la cha ilijipatia alama 7 kupitia kwa mchezaji Victor Reynolds. Alama hizo ziliiweka timu hiyo katika kundi kwa alama 19-1 katika robo ya kwanza. Warundi hao walijikakamua na kuwa sare na KPA alama 19-19, lakini ilikuwa nyuma kwa alama 38 kufikia kipindi cha mapumziko. Young Stars walinoa makali yao katika robo ya tatu na kuipiga KPA alama 14-12. Katika robo ya mwisho, KPA ilifanya mashambulizi na kushinda kwa alama 19-8. KPA itacheza mechi yao ya mwisho ya makundi dhidi ya RG ya Rwanda hapo kesho baada ya hatua ya robo fainali. Kwa mechi nyingine, Equity Hawks ilipoteza mechi yake ya kwanza kwa alama 49-51 dhidi ya Alexandria Sporting Club ya Misri katika mechi yao ya ufunguzi. Wanabenki hao watacheza mechi yao ya mwisho ya makundi dhidi ya Nice Legends ya Sudani Kusini kesho. Timu mshindi itajinyakulia tiketi ya kushiriki katika fainali za mashindano ya wanawake ya kuwania kombe la klabu bingwa barani Afrika. Nora Mwangi nikiripotia Darubini.